Mama Joseph.
Koroneli, Shani, Kasimu, Shani.
Shani umeirudia mara mbili.
Shani ndio wa tatu. Anakuja Rwegasira, anakuja Robert. Naokota machupa na kupima kwenye mzani, wanakula. Nilikuja mwenyewe baada ya kufariki baba na mama, na viwanja vimeuzwa. Nitaanzia wapi? Nitasafirisha wanangu, nitasafirisha mwenyewe. Nikitoka hapa mimi naenda Mabibo, naokota vindizi, kila kitu naokota, napanga panga pale, mradi watoto wapate riziki, wasoge sogee tu.
Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, ni mwendelezo wa story ambayo tulizungumza na yule mama mwenye watoto watano, Mama Rwegasila kama unamkumbuka, ambaye alitokea mkoani Kagera miaka mingi iliyopita. Alikuja hapa mjini akiwa na miaka 18 kama mlivyomsikia alielezea, akiwa na miaka 18. Kwa hiyo maisha yake yote ameishi hapa, na kwa kweli toka amefika hajawahi kukaa labda akapanga au akafanya, amekuwa akizunguka tu na maisha yake, anahangaika. Akafanikiwa kupata watoto wake, akawa ni mlevi wa kupindukia, anahangaika na maisha, anatumia vilevi, anafanya biashara ndogo ndogo, anaokota machupa, hana pa kuishi, anaishi analala nje na watoto wake. Kiukweli amejitahidi, ni mama kulea watoto wake. Sasa leo nimepata nafasi ya kukutana na mtoto wake wa mwisho. Niko naye hapa. Unaitwa nani?
Robert.
Anaitwa Robert. Robert, una miaka mingapi?
Mimi 13.
13. Unasoma?
Mimi sisomi.
Kwa nini usomi, Robert?
Maisha ya mama tu.
Ndio anafanya wewe usisome. Kwani mama ndo anakushika mkono kwenda shule?
Kwa masuala ya kaka tu. Kaka maana hataki niende shule, mama yenyewe hataki niende shule. Toka pale aliponifuata, mama yenyewe hataki niende shule. Wakati mimi ndo nataka niende shule nimsaidie yeye.
Sasa wewe ina maana hujawahi kusoma hata darasa moja?
Mimi nilisoma
Mpaka darasa la ngapi?
mimi mpaka darasa la 5.
Kwa nini sasa uliacha shule?
Mazingira ya mama tu, mabegi yamepotea, mama madaftari yameloa, mama nguo zimechanika mpaka leo.
Vilikuwa vikiloa, mlikuwa mnaishi wapi wakati huo?
Kuna jumba tu pale banda bovu tu, kuna jumba lilikuwa linavuja ndio tunalala.
Lilikuwa ni la nani pale?
Na mzee Salumu mwenye baa.
Kwa hiyo ndo alikuwa amewastiri pale. Kwa hiyo ilikuwa ukitoka mlikuwa mnapika labda pale.
Mimi mama tukilala kama mida saa 10, anamshaka tuende Mabibo, tunaenda tunaokota tunaokota tunarudi. Lakini
Mnaokota nini Mabibo?
si vitu vya kula tu kama ndizi, nyanya, masalo tunakaa tunauza.
Mnapita mnauza kwa watu.
Anaweka pale anatandika anauza tu.
Na wewe ukiwepo pale.
Nikiwepo.
Kwa mnapata hela ya kula.
So kwa kila siku yani. So muda mwingine tunapumzika. Kwa hela kula mpaka yule anauza sigara pale babangu akambo atugia hata 1000 tukaenda kununua chips.
Baba yako wa kambo anauza sigara.
Yule pale yule banda bovu.
Okay. Kwa hiyo hapo sehemu mliposaidiwa kulala, mlikuwa mnalala wote?
Tulikuwa tunalala wote, mimi na kaka, baba, mama. Tunalala wote.
Kwa hiyo na nguo zako za shule mlikuwa mnahifadhi hapo. Ukiamka asubuhi unavaa nguo za shule, unakwenda shule.
Naenda vizuri.
Mahitaji alikuwa anakupa. Akienda sasa kufanya biashara huko, mahitaji alikuwa anakupa.
Mahitaji. Ananipa.
Baba wa kambo naye ni anatumia kilevi gani baba wa kambo?
Yeye anaumwa. Anaumwa. Ndio maana anatumia sasa hivi kilevi. Zamani alikuwa anatumia kilevi. Sasa hivi anaumwa.
Kwa hiyo mama ndio yuko naye anamuuguza.
Anaumwa bado anauza sigara mpaka akipona.
Unajisikiaje ukiona watoto wenzio wamebeba begi wanakwenda shuleni, wewe ukiwa tu umekaa unajisikiaje?
Najisikia vibaya maana nami natamani niende shule.
Mama huwa unamsumbua sumbua kurudi shule?
Mama asinibaki kivile tu. Simsumbaki kivile.
Kwa nini sasa usio unamsumbua kama kweli unatamani kurudi shule?
Natamani lakini mwenyewe hataki.
Hataki wewe urudi shule. Na wewe unataka kurudi shule.
Ushaenda kushtaki kwa walimu wako?
Kwa walimu bado.
Kwa sasa wewe unashinda wapi?
Mimi nashinda tu pale uwanja fisi, magari zaga mpira tu pale uwanjani. Ndio maisha yanaenda.
Naona uko na rafiki yako.
Ndio nipo hapa na rafiki yangu Emmanuel.
Ah, anaitwa Emmanuel. Jina zuri. Emmanuel, mambo.
Poa, shikamoo.
Mara ni rafiki yake na Robert. Wewe unasoma? Kwa nini usome?
Tangia nilipokuja huku na mamangu sijaenda shule.
Ulikuja huku ukiwa na miaka mingapi?
9.
9. Kwa hiyo hujawahi kusoma hata darasa la kwanza?
Huku sijasoma.
Umetokea wapi kwanza?
Iringa.
Ah, umetokea Iringa. Mama anaishi wapi kwa sasa hivi?
Sijui. Sijui.
Haujui mama yako yuko wapi? Wewe unaishi wapi?
Ni mtaani mtaani tu.
Kwa hiyo wewe na Robert mnazunguka pamoja.
Eh.
Sasa hela ya kula unatoa wapi?
Mimi nikiwa na njaa namuomba tu mtu nina njaa, kama anacho ananipa basi.
Ukinyimwa kwa siku imetokea umeomba hujapewa.
Nafanyaga kazi tu za kubeba madumu, nikipata nakula.
Unaweza kupata shilingi ngapi kwa siku?
1000, 2000.
Hausikii tetesi zote kama mama labda yuko sehemu fulani na baba yuko wapi?
Wote sijajua. Baba nasikia yupo Kariakoo, lakini sijajua Kariakoo sehemu gani.
Wazazi wako wanatumia kilevi chochote?
Baba hatumii chochote.
Mama.
Mama pombe na sigara.
Kwa hiyo mama alikuacha kukwambia baki tu hapa au ilikuwaje? Wewe na mama.
Kaondoka tu kwenye mazingira ambayo hata sijajua ameondokaje.
Wewe una miaka mingapi?
14.
14. Kwa hiyo hujawahi kusikia tena mama yuko wapi?
Eh.
Lakini kule nyumbani Iringa si unapajua?
Iringa.
Iringa, si unasema umetoka Iringa? Unapafahamu?
Eh.
Kuna nani kule nyumbani?
Bibi. Bibi.
Sawa sawa. Sasa Robert na rafiki yake Emmanuel. Yaani mna majina mazuri kweli, Robert, Emmanuel. Kwa hiyo kila siku huwa mnazunguka pamoja wewe na Emmanuel.
Tunazunguka muda mwingine tunaenda kwa fisi za mpira pale.
Mnapenda mpira wenyewe.
Tunapenda mpira.
Wewe unacheza namba ngapi?
Mimi 9.
Na Robert namba ngapi?
10.
Kwa sababu marafiki huyu mmoja 9 mmoja 10. Eh? Naambiwa mnapenda sana kwenda kwenye mabanda banda ya video wenyewe. Sasa huwa mnaenda kuangalia nini kule?
Mimi bado naenda kwa picha za kinda au mpira tu.
Sasa wanalipisha kwenye mabanda ya video, mnatoa wapi hela?
Hela.
We memba. Haulipi? Ni memba, si ndio?
Mimi pale silipi.
Kwa nini ulipi?
Pale ananijua kwa sababu ananitumaga sikatai. Kokote tu akinituma mimi sikatai.
Okay. Kaka yako yuko wapi we Robert?
Kakangu. Sasa akaenda make muda wote anazunguka. Sasa tulimfuata. Akasema tukamwambia twende huko mara nakuta kaulizwe. Akasema ngoja kwanza nikachukue kitu changu sasa sijui hata naenda wapi.
Kaka yako ana miaka mingapi?
Kakangu ni 16 ule.
Anatumia nini? Anatumia kilevi chochote? Nini?
Siku moja bwana hata na sherehe na kunywa hata pombe, bange. Anakunywa hata pombe na bange.
Anavuta bangi na pombe. Na 16. Akivuta anakuaje?
Kakangu akirudi pale akiamsha twende basi na nini mabibo. Haelewi, anambia anakataza staki staki. Anampiga vibao.
Anampiga vibao nani?
Mama.
Kaka yako anampiga vibao mama.
Eh.
Na wewe uko hapo hapo.
Sasa nifanye nini sasa? Nikamwambia nimwache, nikamwambia mama achana na mimi, nikamwambia twende, akashika ndoo tukaondoka.
Au mama wakati huo anakuwa amelewa?
Mama. Pombe zishamtoka. Ndio anamwamshaga twende basi kaka naye sindikiza, bila siku sasa kata mara moja. Twende basi wasindikize twende mabibo. Haja kumsindikiza na nini ndio kwanza anaondoka zake. Alafu anakuja pale anakula tu bure. Hafanyi kitu chochote wala kazi yoyote.
Kwa hiyo mama anaenda anahangaika huko, yeye anakuja pale anakula.
Bure tu. Mimi ndo namsaidiaga.
Unamsaidiaga nani?
Mama peke yangu.
Unamsaidiaga nini mama?
Kama kuosha vyombo pale, kumsaidia kupika.
Robert na rafiki yako Emmanuel, mnatamani kuja kuwa kina nani mkiwa wakubwa?
Mimi sio kusema sijui nini. Natamani tu, yaani tunajua kipaji chake. Natamani kuja kuwa mcheza mpira.
Mcheza mpira. Mchezaji gani unayempenda? Na timu wewe unapenda timu gani?
Lakini sijakachukia.
Nichukie kwa sababu gani?
Wewe umejua mimi timu gani mpaka uniambie nitachukia?
Kwanza wada timu za dau za nje.
Za da hapa hapa. Kwa nini unaniambia mimi nitachukia? Kwani umejua mimi timu gani?
Mimi Simba.
Kwa nini umeniambia nitachukia?
Mimi Simba.
Kwa nini umeniambia mimi nitachukia?
Hata tunaweza kwa timu nyingine.
Kwa nini timu gani?
Tunaweza kwa Yanga.
Kwa sasa ndo nitachukia. Kwa hiyo Robert, kwa hiyo umeona mimi nimevaa nguo za njano utajua moja kwa moja mimi Yanga. Ila kweli mimi Yanga. Mimi Yanga Afrika, baba yao, si ndio?
Sawa.
Wewe mwenyewe unaikubali Yanga, si ndio? Na hela wewe Emmanuel, wewe timu gani?
Hakuna mwenzako.
Yanga.
Wewe Yanga. Ah, Emmanuel yeye mwenzangu. Mwana Yanga mwenzangu, si ndio? Nitakununulia jezi. Sawa? Nitakununulia bonge la jezi. Unampenda mchezaji gani wa Yanga?
Mchezaji gani? Makambo.
Ah, kwa hiyo unampenda Makambo jamani, unapendwa. Unapendwa na Emmanuel. Kwa hiyo nitakununulia jezi imeandikwa Makambo. Si ndio? Na Ulaya timu gani unapenda?
Baba.
Tuone kama tuko pamoja.
Naipenda Liva.
Na wewe Ulaya?
Bayani.
Okay. Mi Liver. Mimi naipenda sana Liver. Zamani nilikuwaga Arsenal, sasa ikawa inafungwa fungwa. Unajua Arsenal wanapopigwa pigwa. Nikahama, ibidi nije zangu Liver. Kwa hiyo natamani kuwa mcheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo kupata nafasi ya kwenda kucheza kwenye academy kwenye utafanya vizuri, si ndio?
Sasa unaanza tu udogo udogo. Unafundisha manja hii tu ya kocha kocha. Ukiwa mkubwa timu inaweza kutaka kuja kwa kuchukua, unaanza kucheza. Unaanza kuonekana kwenye TV.
Lakini sasa ukiwa mcheza mpira lazima uwe na nidhamu. Uwe mtoto mzuri, usitukae, yani usiwe mkorofi, unasikiliza wakubwa, si ndio? Unajituma mazoezi, unalala vizuri, utumii kilevi chochote. Wewe si umeshaona mama, umeona mama vilevi vilivyompeleka pabaya, si ndio? Umejifunza nini wewe?
Mimi nimejifunza tu pale, yaani usinywe pombe, usivute sigara. Na nimejifunza.
Wala usivute madawa mengine ya kulevya, si ndio?
Ndio.
Kitu gani ambacho huwa kinakuumiza sana kwenye maisha yenu?
Nini? Kumuona mama tu anakunywa pombe.
Nimepiga ngapi ile nakuja nayo pa pa pa, nikaongeza ingine teke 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 pa, nikaambia liwaisheni pa pa dadeki.
Maana pombe haiwezi kuacha. Unajua nini? Kitu yani ambacho ukishazoea sijui unywe pombe, hauwezi kuacha hata kabisa. Sijui utauvute madawa ya kulevya, sijui subiri nionje. Ah, ndo tayari hiyo.
Kwa madawa ya kulevya hayaonjwi kabisa yani.
Hayaonji hata bangi. Hayaonji kabisa.
Ukionja?
Ndo kama moja kwa moja hiyo ushaipenda.
Kwa hiyo hutakaa uonje kabisa.
Hata kidogo sionji.
Na watoto wengine unawaambia nini ambao wanakutazama?
Naambia na wasiingie kwenye makundi tu mabaya.
Sasa wewe unakaa kwenye mazingira hatarishi sana. Kuna makundi mabaya mengi, unajiepusha nayo vipi?
Najiepusha nikiona amekaa tu, napita tu makundi yao, naenda kwa safari zangu.
Hawakuiti, hawakupigi, hawakusumbui.
Anita nipige.
Kwa hiyo ukuta wamekaa wanavuta, wewe unapita spidi kabisa.
Napita. Napita nakimbia.
Na Ema, hebu niambie. Ukikuta watu wamekaa wanavuta, wewe unafanya nini?
Sifanyi chochote.
Ushawahi kujaribu kuvuta bangi? Pombe?
Sijawahi.
Ukikua utajaribu kufanya vitu hivi?
Sijaribu.
Kwa nini hautajaribu?
Ni vibaya sana hivyo.
Wewe umejuaje kama ni vibaya?
Mamangu
Umejuaje kama ni vibaya na hujajaribu?
alikuwa anatumia.
Kwa hiyo mama yako ilikuwaje?
Muda mwingine akiwa akitumia vile, mara arudi nyumbani aanze kunipiga, mara umechukua hela yangu, wakati alikuwa hana hela. Mara atanipeleka kituoni kanichukulia hela yangu.
Anakupeleka kituo cha polisi wewe? Mama yako mzazi. Ukifika kituo cha polisi unaambiwa nini sasa?
Mimi najitetea kwamba mimi sijachukua chochote, huyu karudi kalewa, ndo tabia yake kila siku.
Unampenda mama
Mama mimi nampenda.
sana eh? Sawa. Na wewe Robert, mama unampenda eh?
Nampenda tena vibaya. Nampenda kweli.
Sana. Wewe utataka utacheza mpira kwa spidi ili uje usaidie mama, si ndio?
Naye
Na baba?
baba wote nawapenda.
Na wewe baba unampenda?
Wote.
Kwa hiyo na wewe umesema ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Wewe ukiwa mkubwa yani unataka kuwa nani?
Unataka kuja kufanya nini?
Hivyo hivyo kucheza mpira.
Kwa hiyo wote wanataka kucheza mpira. Nini ambacho huwa kinakuumiza sana kwenye maisha yako Emmanuel?
Kukaa kama hivi sipo na mama wala mtu yoyote anayekaa na mimi au labda ndugu yangu hivyo.
Mama yako ana mtoto mwingine au ni wewe peke yako?
Kashafariki. Ila sasa hivi sijajua kama na mtoto.
Ni muda gani hujamuona mama?
Kama mwaka umepita.
Mimi nataka niwe mama yako. Nataka niwe mama yako.
Nitakuwa vizuri.
Utanipenda Yanga mwenzio?
Ndio.
Mimi najitolea kuwa mama yako kabisa.
Asante.
Unajisikiaje mimi kuwa mama yako?
Vizuri.
Smile basi kidogo, hata ucheke kidogo, mpata mama. Kwa hiyo Robert, mimi natamani nyie mrudi shule, wewe na Emmanuel. Kwa sababu ukirudi shule unaenda kuanza darasa ngapi? Oh, la cheka sasa. Unaenda kuanza darasa la ngapi?
Sitaangalia yenyewe.
Uliishia darasa la ngapi?
5.
Darasa la 5. Kwa unaenda kuanza darasa la 5. Mtihani wa darasa la 4 ulifaulu eh? Ulifaulu. Ulikuwa unasoma shule gani?
Magharibi.
Tandale.
Magharibi.
Magharibi. Magharibi, magharibi.
Magharibi.
Kwa hiyo tukienda pale wanakujua. Si ndio? Na wewe Ema, ndo hujui hata Iringa huko, si ndio? Uliishia darasa la ngapi wewe?
La 4.
Kwa hiyo shule yako ulikuwa unasoma iko Iringa. Toka umefika hapa Dar hujawahi kusoma. Bwana tutasaidiwa bwana. Maafisa elimu, waziri wa elimu mtatusaidia Emma aweze kupata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo utaanza darasa la 3 kwa sababu huwezi kuanza darasa la 4. Au utajiona wewe ni baba wa darasa. Utakubali kusoma hivyo hivyo, si ndio? Sawa. Sasa jamani, wacheza mpira wangu, wanasoka eti mnaondoka na mimi, si ndio? Sasa nguo zenu ziko wapi?
Mimi sina nguo kusema kweli. Nguo kibao, sabuni hamna. Nguo zenyewe hizi hapa, sabuni hela yenyewe ya sabuni, maji yenyewe ya kisima ndio hivyo. Sabuni hamna.
Sasa kwa huo unabadilisha nguo. Yaani ina maana kila siku unakaa na hizo.
Nguo yenyewe sasa hamna.
Zikichafuka kama hivi zimechafuka.
Hizi. Tutafanya jinsi gani? Maana lazima tuvae hivi hivi tu. Nguo zote zilizokuwa nazo zimechanika chanika.
Mama si namuomba mama, naomba hata 2000 nikanunue. Pale chini kuna nguo, kuna soko la mtumba wanauza nguo nyingi.
Sasa mama yenyewe ukimgea hela utafikiri anaenda kufanya nini? Kunywa pombe. Na sisi siku zote mlikuwa mmemgea hela. Sikaenda kunywa pombe.
Sasa tumwambie aende akanunue chakula.
Chakula yenyewe. Si kama nilikula. Sijakula chakula. Ila baba akatoa hela chipsi tu, kanunua chipsi tukala. Ile alomgea si ndio anafanya nini?
Mbona umekunywa pombe mwanao hajala?
Sasa wapo hapa?
Sasa ungekula kwa sababu hawapo. Hiyo hela ya pombe si ungeitunza wanao wale?
Nitunza wakati siwaoni.
Si ungewatunzia tu.
Wewe usinichekeshe.
Kwa hiyo hamna tatu anakuambia bwana Robert chukua nguo.
Hamna. Hamna. Labda niombe tu mwenyewe.
Wewe unaoga mara ngapi kwa siku?
Mimi? Hapana. Labda kwa siku tu moja tu basi naoga. Ndio kama mwenyewe.
Kule kule kwenye banda lile kuna choo.
Hivyo.
Na Emma, wewe nguo zako ziko? Emmanuel.
Mimi na shati moja tu.
Liko wapi shati lako?
Nyumbani. Kwa hapo.
Nyumbani kwa nani?
Huyo hapo Kevin.
Kwao. Kwa hiyo unalala nyumbani kwa wewe rafiki yako?
Kule nashinda tu. Kama hivi kama amepika, naenda kama kipo nakula.
Okay. Kwa hiyo kama hawajapika ndo?
Hivyo hivyo basi natafuta tafuta nikipata.
Siku ukiumwa, hebu hivi Emmanuel, siku ukiumwa unafanyaje? Nani anakusaidia?
Hayo anajua Mungu nani atanisaidia. Hayo ndo anajua Mungu nani atanisaidia.
Ulishawahi kuumwa?
Mara moja tu.
Nani alikusaidia?
Rafiki zake mama wale wa haya.
Ndio alikusaidia. Huwa mnamuomba Mungu?
Mimi kila siku. Kila siku lazima.
Lazima ufanye.
Nimuombe Mungu.
Kikubwa nini unachomuomba Mungu?
Unisaidie tu, nipate mtu anisaidie, anisomeshe.
Na mimi nikija kwa mkubwa nitamsaidia.
Hebu mwambie Mungu asante, maombi yangu umeyajibu.
Na Mungu asante, maombi yangu umeyajibu.
Ongea vizuri sasa, yani unamshangilia, yani unamfurahia Mungu. Mungu asante, maombi yangu umeyajibu.
Mungu asante, maombi yangu umeyajibu.
Umepata nini?
Mama.
Asante. Na wewe Robert, wewe unamuomba Mungu nini ambacho wewe unamuomba Mungu sana?
Mimi kusaidia tu familia yangu tutoke pale.
Eh?
Kusaidia tu familia yangu tutoke pale.
Mtoke pale mnapoishi. Mungu ni mwema, iko siku utatoka. Mimi nataka yani wewe sasa, yani wewe ndio ukatulie, usome, ucheze mpira. Yani uje siku moja ya mama naye tumsaidie, ipo siku mtaishi vizuri, si ndio?
Ndio.
Watu watamsaidia mama, atafanya biashara, si ndio eh?
Ndio.
Haya, Mungu ni mwema, Mungu atatusikia eh? Huwa analala kwenye lile jumba bovu na mama yake na babake wa kambo na kaka zake. Na wewe unalala wapi?
Mimi kama hivi ikifika saa 12 najua hapa ngoja nikatafute sehemu. Kama pale naenda shikamoni marahaba, naomba nisaidieni kwa leo nilale hapa. Au kama mnaweza nisaidieni nilale hata ndani, mimi asubuhi nitafanya mambo yangu mengine. Nitajua napata wapi hela ya kula au nini. Kataa sawa, kubali sawa.
Sasa ukilala huko mitaani kuna wakaka wale wakubwa wakubwa hawakusumbui kwenye vitu nani michezo mibaya?
Nawapiga mijiwe, nawapiga mawe.
Lakini wao wanakusumbua.
Kuja kuniibia?
Kukusumbua tu michezo mibaya, yani kutaka kufanyia kitu kibaya.
Hiyo hamna hiyo mwenyewe na yaani mwenyewe nalaga hata na kiwembe.
Yaani umejiandaa kabisa. Kama mtu akikufuata tu.
Namwangalia kwanza kaja na staili gani kwanza. Kama kaja kwa wema sawa. Kaja kishari na mwenyewe nipo kishari.
Sasa wewe unaweza kugombana na watu wakubwa? Unaweza kugombana na watu wakubwa wewe?
Kama wapo wengi sinakimbia.
Hapo saizi una kiwembe?
Ah, sina.
Kwa kiwembe huwa unanunua au unaokota?
Kiwembe. Hata kama
Kiwembe cha mapambano.
nanunua tu.
Kwa hiyo kuta mtu anamuonea rafiki yako Robert, unafanyaje?
Kama simuwezi namwambia tu mjomba msamehe, ila kama namuweza afu namuona nampiga bila kosa, hapo lazima kwa ngumi ihusike.
Lazima mpambane. Wewe mwenyewe akuonea sasa ndo wako wengi, yani wamekuja kukuonea. Robert huwa anaingilia. Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, niko na watoto wangu wapya. Hapa kuna Robert, hapa kuna Emmanuel. Hawa ni marais wa baadaye, wachezaji mpira wakubwa wa baadaye. Jamani, wenyewe wanakiri kabisa wanatamani kuja kuwa wacheza mpira wakubwa. Na ninavyozungumza nao ni watoto wenye discipline sana, ni watoto wasikivu. Ni mitihani tu ya wazazi wao ndio imewafikisha wao kuishi haya maisha ambayo wanaishi. Lakini kama tutashirikiana mimi na wewe kuwaokoa hawa, tutakuwa tumeokoa sehemu kubwa sana ya jamii. Mimi najitolea kuwasaidia, na naona kabisa naelekea kuwa na kituo cha watoto, kwa sababu na watoto wengi. Mpaka sasa hivi na watoto watano. Lakini na hawa pia naongeza kwenye sehemu ya watoto wangu. Siwezi kukubali kuwaacha, siwezi kukubali kuona kina Lujamila, kina Pele hapa, kina Mrisho Ngassa, kina nani, kina Ajibu, kina nani wanapotelea mitaani. Hawa ndo watakuja kuwa wachezaji nyota wa baadaye. Kina Samatta, hawa hapa mnaowaona. Kwa hiyo ni mimi na wewe kuhakikisha tunaokoa maisha ya watoto na tunafufua vipaji vyao na kuviendeleza pia. Lakini pamoja na yote waweze kupata elimu kama watoto wengine. Kwa hiyo nipigie kwa namba yangu kama una mchango wowote kwa hawa watoto, nguo, vifaa vya shule, chochote ambacho unaona kinawastahili hawa watoto. Hata kama ukitaka kuwafungulia account ili uwe unawasapoti humo, wanachukulia mahitaji yao humo, ni ruksa. Hizi ndo sadaka ambazo tunatakiwa kuzitoa. Ukibadilisha maisha ya watoto ni sadaka kubwa sana. Kwa hiyo kazi kwangu mimi na wewe tuweze kubadili maisha ya watoto. Wazazi wao wote ni waraibu. Wameshindwa kulea watoto, wameishia hapo. Kwa mimi na wewe tuchukue jukumu la kuwasaidia hawa watoto. Kwa leo naishia hapa. Usisahau kusubscribe Sober House TV kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kushare ili na watu wengine nao waweze kupata elimu. Nachoweza kusema ni Mungu akujalie afya njema wewe ambaye ni mpenzi wa Sober House TV, ili basi Kila siku ukiwa unatazama Sober House TV uwe ni mwenye afya na pia uweze kujifunza yale ambayo tunakuletea kila siku. Naitwa Pili Misana, niwatakie siku njema. Kutoka hapa Tandale niko na mwanangu Robert na Emmanuel, tunasema asante, tunawapenda sana.